Hili ni Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28 huwa tunaita ni historia ya watu weusi na kwa nini tunaishi maisha magumu. Utakuta kwenye Kumbukumbu la Torati 28, nitaanza mstari wa kwanza alafu nitaruka 15. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 28:1 inaonyesha agano au mkataba ambao Mungu aliingia na wana wa Israeli pale mlima Sinai. Akawaambia, enyi wana wa Israeli, mkinitii na kuzifuata sheria, basi mtakuwa taifa kubwa hapa duniani. Lakini ukienda kusoma Danieli 9:11-12 unawaambia Israeli wote walianguka, ndiyo maana wakachukuliwa kwenda utumwani kama ilivyoandikwa kwenye sheria za Musa, ambao ni kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Inaonyesha ile laana ambayo itawapata wana wa Israeli kwa sababu ya wao kuikataa sheria ya Mungu, ambayo unaambiwa kanisani sheria imefutiliwa mbali. Kwa hiyo nitaruka 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yako yote, amri zake ni kuagizazo hizi leo, ndipo zitakapokuta laana hizi zote na kukupata. Ndio maana hata Yesu alisema kwamba nimekuja kuwaokoa walioko chini ya sheria, chini ya laana ya sheria, ikimaanisha waliopewa sheria na wakawa chini ya laana ya sheria kwa kuikataa sheria ni wana wa Israeli. Kwa hiyo tuendelee. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kutandikiwa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya laana ambayo itawapata wana wa Israeli, na umeambiwa kwamba hizi laana zitaambatana na wana wa Israeli, ikimaanisha kwamba zitakuwa kama alama. Ili uweze kutambua Israeli ni nani, unaangalia hizi laana za sheria. Moja kati ya laana ya sheria unaambiwa kwamba utalaaniwa kapu lako. Kapu lako litalaaniwa. Tunaposema kapu lako litalaaniwa, na maanisha kila kitu utakachojaribu kufanya hakitafanikiwa. Ni nani hapa duniani ambaye anafanya kila kitu hakifanikiwi? Ni watu tunawaita manigro leo. Kwa hiyo hizi laana zitaambatana na watu fulani, ikiwemo kwenda utumwani kwa minyororo. Hiyo ni moja kati ya laana za sheria ambayo kanisani wala kwenye dini yoyote hawakufundishi. Unaona, swala la utumwa na watu kufungwa minyororo lilitabiriwa na Musa kwenye Kumbukumbu la Torati 28:68, lakini limekuja kutokea miaka kama 6,000 inayokuja. Hii inakuonyesha kwamba Biblia ni kitabu ambacho kinaishi. Wazungu wanasema tuna establish history kwa kutumia maandiko, kwamba tunathibitisha historia kwa kutumia maandiko, ikiwemo na sisi kwenda utumwani. Kwa hiyo nitaendelea. Mstari wa 21, Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kuimiliki. Kwa hiyo tauni inaonyesha magonjwa mbalimbali ambayo yatawapata hawa watu. Ukienda kuangalia kwenye research mbalimbali ambazo zinafanywa, kundi la watu ambalo linaongoza kwa magonjwa ni watu weusi. Hiyo ni laana ya sheria. Nitaendelea. Anasema Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga navyo vitakufukuza hata uangamie. Kwa hiyo hizi tunazosoma hapa zinaitwa laana za sheria. Nakwambia Bwana atakupiga kwa tauni, Bwana atakupiga kwa miguu kuwaka moto, na Bwana atakupiga kwa magonjwa yote ambayo hayakuandikwa kwenye sheria. Kwa hiyo hizi zote tukizijumuisha kwa pamoja tunaziita laana za sheria. Laana ambazo zitaambatana na wana wa Israeli, ili mtu akiangalia tu aweze kujua kwamba hawa watu ni wana wa Israeli. Tutaendelea. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambavyo hupati kupona. Kwa hiyo Biblia inaendelea kukuambia Bwana atatupiga kwa bawasiri, na akasema tena na mizoga yenu hapana mtu atapata kuizika. Kwa hiyo ukirudi ukaenda kwenye utumwa ukaangalia watu ambao walikuwa wanafariki kwenye utumwa walikuwa hawazikwi, walikuwa wanaachwa kama mizoga tu. Kwa mfano ukienda kuangalia historia iliyotokea Angola kati ya Nama na Herero, kuna watu wanaitwa Nama na Herero, ni moja kati ya makabila yanayopatikana kusini mwa Afrika. Wale Nama na Herero waliuawa kama watu milioni 60 na wale watu hawakuzikwa. Ndio maana sheria inakwambia kwamba mizoga yenu itatapakaa juu ya uso wa nchi na hapana mtu wa kuwazika. Hiyo inaongelea kipindi cha utumwa. Unaweza kukuta kipindi cha utumwa watu milioni 60 wanakufa. Kwa hiyo kipindi hicho kulikuwa kuna hamna watu wa kuwazika hawa watu. Kwa hiyo unaposoma sheria hizi, laana za sheria, Mungu anakuambia zitaambatana na utaweza kujua Israeli ni nani. Kwa sababu ukisoma Biblia inakwambia Israeli alisambazwa katika mataifa yote. Sasa huko kwenye mataifa walipo utawajuaje? Utawajua kwa kuangalia kitu kinaitwa laana za sheria. Kwa hiyo nitashuka na kusoma, nitasoma 48. Anakuambia 45, na laana hizi zote zitakujulia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamie, kwa kuwa hukusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kuzishika maagizo yale na amri zake alizokuagiza. Amri hizi hizi wanazokuambia kanisani kwamba zimefutwa, hizo hizo amri kuna watu hawakuzitii wakawa watumwa wa kufungwa minyororo. Babu zao wakafa mamia kwa mamia, na hapana mtu aliyekuwa akiwazika wala kuwauliza hali gani bwana. Kwa hiyo nitaendelea mstari wa 63 nasema tena, itakuwa kama vile alivyokuwa akifurahia Bwana juu yenu kwa kuwatendea mema na kuwafanya kuwa wengi, ndivyo atakavyofurahia Bwana juu yenu kwa kuwapoteza na kuwaangamiza. Kwa hiyo wale watu wanaosema kwamba Mungu yeye ni wa upendo tu, hata umpige shavu la kushoto yeye ni wa upendo tu, lakini Kumbukumbu la Torati 28:66 63 inakwambia kwamba kama Mungu alivyokuwa anafurahia kuwafanya wana wa Israeli kuwa taifa kubwa, ndivyo atakavyofurahia kuwaangamiza wana wa Israeli. Na Biblia inakwambia wana wa Israeli ni mboni ya Mungu. Lakini Kumbukumbu la Torati 28 inakwambia wana wa Israeli walivyozikataa sheria, Mungu alikuwa akifurahia kuwaangamiza. Kwa hiyo watenda maovu Mungu huwa anafurahia kuwaangamiza. Mungu hapendi tu ajawa babu yako huyo, Mungu anachukia pia. Kwa hiyo tunaenda mstari wa 64.
Bwana atakutawanya katika mataifa yote. Kwa hiyo wana wa Israeli wametawanywa katika mataifa yote kwa njia ya utumwa. Wana wa Israeli wametawanywa katika mataifa yote kwa njia ya utumwa, kwa kufungwa minyororo shingoni. Hiyo ni moja kati ya laana za sheria. Ndio maana Yesu alikufa msalabani ili kuwaokoa walioko chini ya sheria. Tuendelee. Tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, nawe huko utatumikia miungu mingine usioijua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe. Kwa hiyo hii miungu ya miti na mawe, jiwe kwanza, tunaongelea hii dini inayoitwa Uislamu. Kule Maka wanakoenda kule wanazunguka kitu kinaitwa jiwe. Wanasema kwamba hilo jiwe la Maka limeanguka kutoka mbinguni, ndio lile wanaolizunguka. Kwa hiyo unaposoma Kumbukumbu la Torati 64, Mungu wa mawe ndio hiyo, na Mungu wa miti nayo ndio hiyo misalaba unaochonga na kuabudu makanisani. Kwa hiyo Biblia inakwambia wana wa Israeli huko waliko utumwani wataabudu Mungu wa miti na mawe, ambayo ndo dini kuu mbili hapa duniani. Biblia inapokuambia Mungu atawasambaza wana wa Israeli kutoka nchi moja ya dunia mpaka nyingine kwa njia ya utumwa, nako huko wataabudu miungu ya miti na mawe. Hiyo muungu wa miti na mawe inawakilisha dini kuu mbili hapa duniani ambayo ni Ukristo na Uislamu. Kwa hiyo Mungu aliyepo kwenye Ukristo na Uislamu kulingana na Biblia, hiyo sio Mungu wa kweli. Haijalishi unamteteaje Mungu wako. Mungu aliyeweka kwenye Ukristo na Uislamu, huyo sio Mungu wa kweli, na wala Mungu hashughuliki na dini yoyote. Haijalishi hiyo dini imewafanya nyie mkawa matajiri au mkawa maskini, Mungu hashughuliki na dini yoyote, iwe Uislamu, Ukristo, Uhindi, sijui nini, sijui Ubuda. Mungu ni Mungu wa taifa la Israeli tu, na yeye ndiye aliyowajua kati ya familia zote hapa duniani, na ndiyo maana aliwaadhibu. Kwa hiyo 68 inasema Bwana atakurudisha tena Misri. Unapoenda kwenye Kutoka 22 anakuambia Misri ni nyumba ya utumwa. Neno Misri au Egypt ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha nyumba ya utumwa, na Wagiriki waliita Misri hivyo kwa sababu ilikuwa inajishughulisha na utumwa. Kwa hiyo Biblia inaposema Bwana atakurudisha Misri ni sawa na kusema Bwana atakurudisha utumwani kwa merikebu. Kwa hiyo hii inaonyesha kuna baadhi ya watu hapa duniani walipelekwa utumwani kwa meli, na hao ni wakina nani? Watu weusi. Kwa hiyo hizi laana za sheria zilizoandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28 zimeandikwa kwa ajili ya watu walioenda utumwani, nao ni watu weusi. Kwa hiyo Wayahudi wa kweli ambao Biblia waliiandika na Biblia inawahusu ni watu ambao wanaishi maisha ya chini hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kinaitwa laana za sheria, kwa njia ambayo nilikwambia utaiona popote, nanyi huko mtauzwa kuwa watumwa. Kwa hiyo Biblia inakwambia wana wa Israeli wataenda utumwani kwa njia ya meli, na huko watauzwa kuwa watumwa. Kwa hiyo unaposoma Kumbukumbu la Torati 28:68 inaongelea taifa fulani la watu walioenda utumwani kwa merikebu na kufungwa minyororo ya shingo. Nitarudi mstari wa 48. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaletea Bwana juu yako kwa njaa, kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Watakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Kwa hiyo maandiko yanasema Huyu adui ambaye atatuchukua utumwani kwa merikebu na kutuuza huko, hataishia hapo tu, atatufunga kongwa la chuma shingoni mwetu. Kwa hiyo unaposoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14 inaongelea baraka ambazo wana wa Israeli wangezipata kwa kufuata sheria, lakini wana wa Israeli hawakuzifuata sheria, waliasi na kuanguka. Kwa hiyo kuanzia mstari wa 15 inaongea laana ambazo zitawapata wana wa Israeli ikiwemo kupelekwa utumwani. Kwa hiyo watu walioenda utumwani wa kufungwa minyororo ya chuma na kubebwa kwenye meli, hao ndio wana wa Israeli wa kwenye Biblia. Hata waliopo pale Israeli wale ni wa kutengeneza, kwa Kiingereza tunaita imposter au wezi. Mataifa walioiba, waliokuja pamoja ili waibe ile ardhi. Kwa hiyo miongoni mwa maadui wa Israeli ambao waliwachukua na kuwapeleka utumwani, Mfalme Daudi anawataja mmoja mmoja. Hii ni Zaburi 83 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema kama ifuatavyo: Ee Mungu usistarehe, ee Mungu usinyamaze, wala usitulie, maana adui zako wanafanya ghasia. Kwa hiyo Mungu ana maadui kulingana na Mfalme Daudi. Unaona, Mungu ana maadui kulingana na Mfalme Daudi. Nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao. Kwa hiyo kuna watu wanamchukia Mungu na hao ndio maadui wa Mungu. Juu ya watu wako wamefanya hila na kushauriana juu yao uliowaficha. Wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa. Kwa hiyo Mungu ilipofika kipindi cha yeye kutimiliza unabii wake wa sisi kuwa utumwani, maadui wetu wote kutoka kipindi cha Mfalme Daudi ambao ni mataifa yaliyopo sasa hivi yalikuja kutupeleka utumwani. Lengo lao ilikuwa ni kutukatilia mbali tusiwe taifa tena. Ndio maana taifa la Israeli mpaka leo halipo. Wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Kwa hiyo lengo lao ilikuwa tu sio kutukatilia mbali sisi kuwa taifa, pia lengo lao ilikuwa ni kwamba jina Israeli lisikumbukwe tena, maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu yao, wanafanya agano. Ndio maana unakuta kuna hii mikutano ya UN, mikutano ya EU, huko wanafanya maagano jinsi ya kulikatilia mbali taifa la Israeli. Lakini Mfalme Daudi anakwambia, e Bwana usinyamaze, e Bwana usinyamaze, wanaokuchukia, kwa sababu ukilichukia taifa la Israeli ni sawa na unamchukia Mungu. Hema za Edom, hema za Edom. Unaposema Edom unamaanisha wazungu wote. Sasa hivi wanajiita wazungu, lakini zamani walikuwa wanaitwa Edom. Hawa ndio maadui wa kwanza kwa watu weusi. Adui namba moja wa watu weusi ni mzungu. Mzungu sio rafiki yako na haji kuwa rafiki yako. Ndio maana ilipogunduliwa gesi kule Mtwara, mzungu akaja akasema, sasa nyinyi Tutawatengenezea umeme wa REA, alafu sisi mtupe gesi yenu yote. Kwa hiyo hata dunia hii tuishi miaka maelfu, mzungu haji kuwa rafiki yako wewe mtu mweusi. Na ndiyo maana wakaleta Ukristo ambao ni ujinga mkubwa kuwahi kutokea hapa duniani. Kazi ya Ukristo ni kuwafanya muwe wajinga ili wazungu waendelee kuwatawala siku zote. Na ndiyo maana wakakuletea Mungu wakamfanya akawa mzungu. Wana wa Israeli walikuwa wanaishi Middle East, sio Ulaya. Na Mungu hawezi akawa mzungu wala Yesu hawezi akawa mzungu. Yesu ni mtu aliyekuwa anakaa sehemu inaitwa Middle East. Kwa nini wao sasa walikuletea Yesu mzungu? Ili wewe unapomwangalia yule Yesu mzungu kwenye kalenda na ukamwona mzungu, unakuwa unafikiria yule ndo Mungu wako. Hata anapokuja kuomba gesi yako wewe haufikirii sana. Lakini kulingana na Mfalme Daudi anakuambia adui wa kwanza watu weusi ni mzungu. Ndio huyo huyo alikuletea Ebola. Pointi namba 2 hiyo. Wewe unadhani Ebola ilikuja tu? Ebola ukienda kufuatilia uchunguzi mbalimbali, Ebola ni kitu cha kutengeneza. Kulingana na sayansi watu unaweza ukainjinia. Kama unavyoinjinia nyumba unaweza ukainjinia magonjwa. Gonjwa la pili likiwa ukimwi. Ebola na ukimwi yote ni magonjwa ya kutengeneza. Alafu namba 3, kansa ni ugonjwa unaotibika. Lakini mzungu hawezi akakupa kansa kwa sababu akaweza kukupa gonjwa wa kansa na ni dawa ya kansa kwa sababu huko ndiko anakopatia hela. Kwa hiyo lile shetani lililoongelewa kwenye Biblia ambalo linawafanya Waafrika leo wawe maskini. Kwa mfano hapa Tanzania watu wanamlaumu Magufuli, uchumi unakuwa mgumu. Lakini watu hawaangalii kwa nini uchumi unakuwa mgumu. Uchumi unakuwa mgumu kwa sababu wazungu wanazidi kukufanya uwe kwenye deni. Lile deni letu la nchi linaongezeka kila siku. Kama deni letu la nchi linaongezeka kila siku, wewe unategemeaje kupata uchumi mzuri kutoka hapo? Kwa hiyo unapomuona mzungu amekanyaga Afrika, haji huku kwa ajili ya kujifurahisha. Anakuja huku kwa ajili ya kukuangamiza na kuchukua mali yako. Adui namba 2 ni Ishmaeli. Adui namba 1 wa Mwafrika ni mzungu. Adui namba 2 ni Ishmaeli. Ishmaeli ni nani? Ni Waarabu. Na dini zote kuu mbili, Ukristo na Uislamu, umetoka kwa Waarabu na wazungu. Kwa hiyo kwa nini Waarabu nao ni maadui zako? Kwa sababu Waarabu nao walishirikiana na wazungu kumkamata Mwafrika kupeleka utumwani, na bado mpaka sasa hivi wanashirikiana kuhakikisha maisha yako mimi na wewe yanakuwa ya chini. Kwa hiyo ukiishi wewe kama niga au mwana wa Israeli, unatakiwa uelewe hapa duniani tuna maadui. Watu weusi hapa duniani tuna maadui wakubwa. Adui namba 3 ni Moabu. Huyu Moabu kwa sasa hivi ni Mchina. Ndio maana unaona Mchina anakuja ananunua Afrika nzima. Ananunua Afrika, akitaka kujengea barabara umuuzie kipande cha ardhi. Kwa hiyo hawa maadui watatu, mzungu, Mchina, sijui Japani, wote hawa lengo lao ni moja. Ndio maana unaona kwenye kitu kinaitwa G20 haujawahi kuona mtu mweusi huko. Ni wazungu tu. Wanapanga mbinu jinsi gani ya kuendelea kutawala bara linaitwa Afrika bila nyinyi kushtuka. Kwa hiyo hawa maadui hawakuanza jana. Walianza toka kipindi tunatawala Israeli, mpaka kipindi tunakimbia Israeli na kukimbia sehemu inaitwa Afrika Magharibi, mpaka kipindi wao wanakuja Afrika Magharibi kutupeleka utumwani, wengine tukakimbia Afrika Mashariki na Afrika Kusini. Mpaka hivi leo watu wanaojiita wazungu waliokuletea dini na umishonari Wanainjinia magonjwa kama Ebola na ukimwi, magonjwa yanayosababishwa na virusi, magonjwa yanayosababishwa na bakteria kama ukimwi na Ebola. Hayo ni magonjwa yaliyotengenezwa maabara. Kwa hiyo mzungu si ndugu yako blaza. Mzungu anapokanyaga ardhi ya Afrika, yeye anakuja kuchukua mali zako au anakuja kukuletea magonjwa. Alafu huyo huyo amekuletea gonjwa linaitwa Ukristo. Ukristo nao ni gonjwa. Ukristo ni gonjwa la akili. Wote wanaosali kwenye Ukristo huko akili zao huwa ziko sawa wengi. Mtu anayesali kwenye Ukristo anakwambiaje? Ukristo anakwambiaje kwamba mke wako ukimkamata amezini umsamehe kwa sababu mmeunganishwa kwa ndoa ya milele? Huo ni ujinga. We mke wako umemkamata anazini unamsameheje? Na je kama akikuletea ukimwi unataka ufe? Kwa hiyo dini kama Ukristo, hizo ni dini zinazohubiri vifo, na kifo kinaanzia akilini, akili ndio inaanza kufa. Kwa hiyo dini yoyote inayokuambia kwamba mke wako akizini msamehe 7 mara 70, kwamba ukimkamata mke wako amezini samehe 7 mara 70, ndio Ukristo unaposema hivyo. Ndio ujue Ukristo ni gonjwa jingine ambao wazungu wametuletea. Wewe unamsameheje mwanamke wako kama amezini? Umemkamata na mwanaume mwingine kwenye kifua cha mwanaume mwingine, unamsamehe? Huo ni ujinga na ni upumbavu na ni gonjwa la akili hilo. Wewe unajuaje alikotoka huko kuzini kama hajaleta ukimwi? Ukikamata mwanamke amezini, tupilia mbali, Biblia ndio inasema hivyo, mpe talaka. Yesu alisema mwanaume asiachane na mwanamke isipokuwa kwa dhambi ya uzinzi. Aliweka hiyo ikawa ni la kipekee kwamba ukimkamata mwanamke wako kwa dhambi ya uzinzi, tupilia mbali. Na kitu kinaitwa uzinzi, ndipo mambo mengi yanaanzia huko na vifo vingi vinaanzia huko. Kwa hiyo wazungu wakakuletea Ukristo, alafu wakakuletea gonjwa inaitwa ukimwi. Yote hayo yanafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha hawaendelei watu huku Afrika. Alafu sayansi inakwambia ukimwi wa Afrika ni ukimwi mkali kuliko ukimwi wote duniani. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo ni mambo ya kuinjinia. Na sio kwamba wazungu hawana dawa ya ukimwi. Wazungu wanayo dawa ya ukimwi, lakini hiyo ni kama kampuni linalowaingizia hela. Dawa moja ya ukimwi zamani ilikuwa inauzwa kidonge kimoja, kilikuwa kinauza kama 300,000 hivi. Kwa hiyo nchi za Kiafrika zilizofanya wakaingia kwenye mkataba na makampuni ya Ulaya yanayotengeneza dawa za ukimwi, wakawa wanawapa hela, wanatengeneza dawa za ukimwi. Kwa hiyo hiyo imegeuzwa kuwa biashara ya watu. Kwa hiyo mzungu alipotengeneza ugonjwa unaitwa ukimwi alikuwa na malengo mawili. Lengo la kwanza ni kuhakikisha watu weusi wengi wanakufa. Lengo la pili ni kuhakikisha anapata hela nyingi, kwa sababu anapouza zile dawa anapata hela. Kwa hiyo magonjwa kama Ebola na magonjwa kama ukimwi ni magonjwa ambayo watu wametengeneza. Kwa sababu gani? Utasoma kwenye Zaburi 83, Daudi anawataja maadui wa watu weusi au maniga mmoja mmoja, kuanzia na adui namba 1 mpaka wa mwisho.